Heri. Wakazi katika kijiji cha Loruko, kaunti ya Samburu, wanaitaka serikali ya kaunti kuwasaidia kurejesha amani baada ya kijiji chao kuvamiwa na kutumiwa kama mkondo wa mapito ya majahili wanaowashambulia. Na kufikia sasa familia hizo zimelazimika kutafuta maeneo mbadala kupata makazi ya muda wanapokaa kama wakimbizi.
Wake kwa wanaume walijumuika wakitaka kujua ni mbinu gani mwafaka itasaidia kurejesha usalama katika eneo hili, kwani wengi sasa wameachwa bila makwao. Wakazi wengi kutoka kijiji cha Loruko, kaunti ya Isiolo, bado wamejawa na hofu kurejea nyumbani baada ya shambulizi lililotokea kati ya jamii ya Samburu na Waturkana. Na kijiji hiki sasa kimebaki vivi hivi, huku wengi wakiwa bado wamejawa na kumbukumbu za vita hivyo.
Sasa kama hujaenda na nguo ya mwili na hujaenda na kikombe, hujaenda na TP, hujaenda na redio, ni nini umeenda naye? Hakuna. Nilikuwa tu. Ona hii kichaka, nilikata hii kichaka tu na watoto 5.
Acha manyumba tu hivyo tu, venye tu ulitoka tu hivyo, na ile watoto unashika mkono mwingine kwa mgongo, ni hivyo tu, hakuna kurudi nyuma. Kesho asubuhi tukapewa magari kwa Samburu, tukatoka tukaenda hadi.
Kwa sasa inaripotiwa kuwa majangili hao bado wanatumia njia hiyo na wakazi hao wana hofu ya kurejea na kushambuliwa tena. Wanasema watarejea tu iwapo serikali itahakikisha usalama.
Hapa mahali kumetumiwa kama korido ya wizi. Wizi ya mifugo yote inapitia hapa ikienda ile kwa majirani zetu kule. Na wenyeji wa hapa wamesema hao wametumia mbinu zao. Hata hivi majuzi walishika wezi. Jana walishinda hadi karibu saa 6 saa 7 usiku wakingoja wezi, kwa sababu ya ile intelligence walikuwa wamepata kuwa kuna wezi wanakuja kuiba huku mifugo. Sisi tuna support hii effort ya jamii kwa sababu hii jamii iko tayari kufanya na sisi kazi.
Jamii ya Waturkana wamehama kwenda pande ya Ngaremara, Wasamburu wengine wameweza kutorokea pia ng'ambo ile kaunti jirani ya Samburu. So leo tumeweza kutumwa na gavana tuweze kuingia kule, tuweze kurudisha amani, watu waweze kurejeana, watu waweze kuishi pamoja. Na kwa ukweli tumeweza kuongea mambo mengi, tumeweza kumaliza mkutano na tumeweza kuona jamii ya Loruko, Wasamburu kwa Waturkana, wao wenyewe hawana shida.
Wakazi hao sasa wanaomba serikali ya kaunti na serikali kuu kushirikiana ili kurejesha amani na kuimarisha maendeleo katika kaunti hiyo. Helen Aura, NTV.